Hatimaye Baba Levo fundi majumba Chawa Blue yupo nchini Marekani kwa mara ya kwanza. Utakumbuka pia siku kadhaa zilizopita Baba Levo ametoa wimbo mpya ambao unaelezea hisia zake namna ambavyo atafika Marekani kwa mara ya kwanza, kwa sababu pia alishare kwamba amepitia changamoto kadhaa kukamilisha visa yake ya kwenda nchini Marekani. So alikuwa excited sana, ndipo alipokuja na ile ngoma ambayo inaitwa First Time to America. Sasa hatimaye Baba Levo yupo nchini Marekani na saa moja iliyopita kupitia mtandao wa Instagram ametuma video clip ikimuonesha yupo katika klabu mojawapo huko nchini Marekani. By the way hajaweka wazi kwamba amefikia katika jimbo gani pale America, lakini yupo USA this time around. Na huko kwa mujibu wa muda ambapo alikuwa anapandisha video clip hiyo, alisema ilikuwa ni majira ya saa 7 za usiku. Kwa hiyo sisi huku kwetu ikiwa saa 3 asubuhi, Marekani ni saa 7 usiku. Sasa hivi ni saa 4 za asubuhi, kwa hiyo Marekani ni saa 8 za usiku. Marekani Baba Levo ameenda kwa ajili ya shughuli zake yeye mwenyewe, issue za kibiashara, lakini pia ni ambassador wa makampuni mbalimbali kama tunavyojua. Kwa hiyo kutokana na endorsements ambazo yuko nazo zimemwezesha yeye kufika Amerika kwa mara ya kwanza. Lakini good news ni kwamba Baba Levo amefika Marekani na amekutana na mke wa P Diddy. Wapo klabu wana bang kama kawa, lakini ni mke wa P Diddy kutoka nchini kwetu Tanzania. Baba Levo bana yuko huku Marekani na amekutana na aliyekuwa mke wa Lukamba. Lakini pia Lukamba alikuwa ni official videographer pamoja na photographer Diamond Platnumz back in those days. Lakini kwa this time around Lukamba pia anaendelea na maisha yake, muziki, production za video na picha kama kaa. Sasa mke wake wa zamani ambaye anaitwa Cecy yupogo nchini Marekani na anaendeleza shughuli zake pia kule. Sasa Baba Levo alivyofika kule, miongoni mwa watu kutoka hapa Tanzania ambao alikutana nao ni pamoja na huyu mrembo Cecy ambaye alikuwa ni mke wa Lukamba. Sasa tunajua pia Lukamba siku kadhaa zilizopita alitrend sana na stories za Diddy. Ni miongoni mwa watu ambao walishabahatika kufika hadi nyumbani kwa Diddy enzi hizo akiwa anafanya kazi na Diamond Platnumz. Sasa kwa mujibu huo ndio maana pia Baba Levo ameamua kumtania kwa kusema kwamba amekutana na mke wa P Diddy. Ameandika hapa ni saa 7 usiku hapa Marekani, nimekutana na mke wa P Diddy, akamtagi pale Cecy, then kaweka na emoji za vicheko pale, then kaandika Lukamba siri zako ninazo, then kaandika pale ha ha ha, ikimaanisha kucheka. Lakini ukija kwenye upande wa comments hapa, mtu wa kwanza kabisa juu hapa kucomment ni Lukamba mwenyewe, amecheka, ameinua na mikono juu kuonesha kwamba amefurahishwa na utani huu ambao Baba Levo ameuleta dhidi yake. Lakini pia kuna mwingine ameandika mbona dada wa watu anaziba pua. Mwingine ameandika mkono usoni muda wote, Baba Levo ungeweka filter na wewe. Inaonekana Baba Levo ameshoot video kawaida bila filter bila nini. Kwa hiyo ndio maana mwanadada anaficha uso wake, amezoea kujisnap. That's why labda watu mashabiki wana guess kusema kwamba anaficha uso kutokana na kwamba Baba Levo ameshoot video live bila filter. Mwingine ameandika anaficha uso ajiamini. Mwingine ameandika anadanga kwa shingapi huko. Mwingine ameandika kuna kiungo kinatumia, kuna kiungo kinaumia tunajua. Bana, comments ni nyingi kuhusiana na hii taarifa ambayo Baba Levo ameiweka hapa Instagram, kukutana na Cecy aliyekuwa mke wa Lukamba. Amemtania kwamba ni mke wa P Diddy kutokana na trends za P Diddy kuhusianisha na Lukamba, Diamond Platnumz, Babu Tale na wengine wote wa Tanzania ambao washawahi kufika pale Marekani nyumbani kwa Puff Daddy maarufu kama P Diddy, Sean Diddy Combs. Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho Baba Levo ameshare na sisi? Mtazame alafu niandikie kwenye comments nini ambacho unatamani kuandika pia hapo, kutolea maoni kuhusiana na video hii clip ambayo inatembea sana kwenye mtandao wa Instagram ikimuonesha Baba Levo pamoja na Cecy. Mimi ni Mosha Prasta, this is VOT and TikTok hapa VOT Media. Bye bye.
Niko na mke wa P Diddy. Mama anapambana huyu, Mungu amsaidie kwa kweli. Yuko vizuri, Marekani ameikamata. Cecy, wewe bwana. Mungu amsaidie jamani Cecy. Na tutamsimamia na tutamwombea. Mji mgumu. Wewe unasema wewe Cecy anajivuruga Marekani, njoo wewe kama unapata visa.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.